I want to come to what Jesus said
Nataka kuja kwa yale ambayo Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo 25,
in Matthew 25, when the Lord Jesus himself
wakati Bwana Yesu yeye mwenyewe
spoke about the midnight hour.
alinena kuhusu saa 6 ya usiku.
Listen to this.
Sikiza haya.
He gave a parable
Alitoa mfano
of 10 virgins.
ya wanawali 10.
A parable of 10 virgins.
Mfano wa wanawali 10.
And he said,
Na alisema
at that time,
wakati ule,
when the midnight hour is about to strike,
wakati saa 6 ya usiku iko karibu kufika,
the wise virgins
wanawali wenye hekima
and the foolish virgins,
na wanawali wapumbavu,
the wise virgins
wanawali wenye hekima
have a jar of oil.
wana chupa ya mafuta,
The foolish virgins
na wanawali wapumbavu hawana mafuta.
have no oil. But both
Lakini hawa wote watakuwa wamelala,
will be asleep, tired of waiting.
wamechoka kungojea.
And when I go all over the globe,
Na ninapoenda kote kote ulimwenguni nikilitazama kanisa la Kristo,
looking at the Church of Christ, I see the church deep asleep.
naona kanisa limelala kweli kweli.
That's why the enemy, according to Matthew 13:24 on,
Ndio maana adui kulingana na Mathayo 13:24 kuendelea, wakati kanisa linalala,
when the church sleeps, the enemy goes in there and sows the bad seed.
adui anaingia mle ndani na kupanda mbegu mbaya.
But listen to this now.
Lakini sikia haya, kuna shida.
It's a problem. He's saying, when they're all asleep,
Anasema wakati wote wamelala, hata hivyo,
however, when the midnight cry is rung,
wakati mlio wa saa 6 usiku imepigwa,
when somebody comes around
wakati mtu anakuja na aseme, hey,
and says, hey, I have seen the midnight clock.
nimeona saa ya saa 6 usiku,
I have seen the vision of the midnight hour.
nimeona maono ya saa 6 ya usiku.
He says, every one of them must wake up
Anasema kila mmoja wao lazima aamuke na atengeneze taa.
and trim the lamps. Meaning, the lamps had all died.
Inamaanisha taa zote zilikuwa zimezima.
And then, he says,
Kisha anasema
the wise virgins,
wanawali wenye hekima
they now have to add oil
sasa wanaongezea mafuta
to keep the lamp burning,
ili kufanya taa iendelee kuwaka,
to give the midnight light.
ili iweze kutoa nuru ya saa 6 usiku.
But he's saying that this anointing you see here, which is keeping the lamp burning here,
Lakini anasema ya kwamba upako huu ambao mnaona inafanya taa inaendelea kuwaka hapa,
today we saw it keeping the light burning here.
leo tuliona ikifanya taa ikiwaka hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
This oil here,
Mafuta haya haya, anasema kuna shida
he's saying there is a problem. It is subject, it is at a risk of plunder.
inakusudiwa, iko katika hali ya,
Hatari ya kuibwa.
iko na hatari ya kuibwa.
Because you see the foolish virgins
Maana unawaona wanawali wapumbavu
coming to ask,
wakiuja kuomba,
can you give us some of your oil?
tafadhali tupeni mafuta, baadhi ya mafuta yenyu.
And he says, the oil for the midnight hour
Na anasema mafuta ya saa 6 usiku
cannot be shared.
hauwezi mkashirikiana,
It is for preparedness.
ni ya kujiandaa.
And he's saying that oil is given by the Father.
Na anasema mafuta yale inapeanwa na Baba.
Everybody has a right.
Kila mtu ana haki.
You ask and you receive.
Unaomba na unapokea.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Let me continue this.
Wacha niendelee na haya.
And then later he says
Kisha baadaye anasema
that the foolish virgins,
ya kwamba wanawali pumbavu
they go to buy oil.
wanaenda kununua mafuta.
And that is what shocks me.
Na hicho ndicho kinachonishtua,
That they can literally leave and go to buy oil.
ya kwamba kihalisia wanatoka wanaenda kununua mafuta, lakini wanaporudi na mafuta, wanapoleta mafuta,
But when they bring oil, their lamps are burning.
Taa zao zinawaka.
Before I go to the door, let me first deal with the lamps are burning.
Kabla nifike kwa mlango, taa zao zinawaka.
They really go
Hakika walienda kwa duka
to a shop and really buy oil
na kwa hakika wakanunua mafuta na wakarudi na taa zikiwaka.
and come back lamps burning. That tells me that at this hour, there is a possibility of two lamps burning in the church.
Hiyo yaniambia ya kwamba kwenye saa hii kuna uwezekano ya taa mbili zinawaka kanisani,
Because this prophecy Jesus gave in Matthew 25
kwa sababu unabii huu ambao Yesu alitoa kwenye Mathayo 25
is a prophecy of two churches.
ni unabii wa makanisa mawili,
The wise church, the foolish church.
kanisa lenye hekima na kanisa pumbavu.
Daniel gave the same prophecy.
Danieli pia alitoa unabii huo.
In Daniel 12 verse 10, verse 9 to 10, he says, the wise, however, the wicked,
Danieli 12 mstari wa 9 hadi 10 anasema hata hivyo waovu,
he says the wise will continue to be purified,
anasema wenye hekima watazidi kusafishwa,
to be made spotless and refined.
kufanywa bila doa na kusafishwa.
However, the wicked will continue to be wicked.
Hata hivyo waovu wataendelea kuwa waovu.
So Jesus was saying that there would be two churches.
Basi Yesu alikuwa akisema ya kwamba kutakuwa na kanisa mbili.
Listen to me, precious people.
Nisikizeni watu wa dhamani.
The most important message that comes from the announcement of the midnight hour,
Ujumbe wa muhimu zaidi ambao unakuja kwenye maono ya saa ya dhahabu angani,
from the vision of the midnight hour,
tokea kwenye maono ya saa 6 usiku, ya kwamba hey, kanisa la Kristo, je, una habari
that hey, Church of Christ, are you aware that this is the dispensation of the oil?
ya kwamba haya ndio majira ya mafuta?
Do you have oil?
Je, una mafuta?
Without oil, you cannot survive now.
Kama hauna mafuta hauwezi ukaishi sasa.
That this is the dispensation of the anointing.
Ya kwamba haya ndio majira ya upako.
This is the dispensation of the Holy Spirit in the church.
Haya ndio majira ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa.
But I know why you don't like it,
Lakini najua ni kwa nini hamuipendi majira haya.
this dispensation. Because Jesus travailed in the Garden of Gethsemane,
Ni kwa sababu Yesu aliugua kwenye shamba la Getsemane
sweat like blood.
akitoa jasho kama damu, na alisema, Baba,
And he said, Father, if it is possible, take away this cup from me.
kama inawezekana, chukua, toa kikombe hiki kwangu.
And then he said,
Wacha nisema,
the flesh is weak,
mwili udhaifu,
but the spirit is willing.
lakini roho iradhi.
And then from that point on,
Lakini toka kwenye hatua hiyo, alitoka mahali pale, naye Roho Mtakatifu
he left the place and the Holy Spirit took him straight to the cross and crucified him there.
akampeleka moja kwa moja msalabani na akamsulubisha pale.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
And then when he went down,
Kisha alipoelekea kule,
the same Holy Spirit resurrected him.
Roho Mtakatifu yule yule alimfufua.
The same Holy Spirit
Roho Mtakatifu yule yule
that had brought him to Bethlehem.
ambaye alimpeleka Bethlehemu.
So you fear that
Basi mnaogopa hayo, maana Yesu hakuwa na dhambi.
because Jesus had no sin. He only showed us the way to the Father.
Alituonyesha tu njia kuelekea kwa Baba, na akasema njia kuelekea kwa Baba inapitia msalaba.
And he said the way to the Father passes through the cross. And I have said that if you receive the Holy Spirit today,
Na nimesema ya kwamba ukimpokea Roho Mtakatifu leo,
he must crucify your flesh.
lazima asulubishe mwili wako.
That is what the church fears.
Hiyo ndio kanisa linaogopa.
The church fears crucifixion of her flesh.
Kanisa linaogopa kusulubisha mwili wake, kwa sababu unaposulubisha mwili,
Because when you crucify the flesh, the spiritual being is born.
utu wa kimutu wa roho anazaliwa.
That's what Jesus told Nicodemus.
Hivyo ndivyo Yesu alimwambia Nikodemo.
He told Nicodemus, you must be born again.
Alimwambia Nikodemo, lazima uzaliwe mara tena.
That is the new birth.
Hiyo ndio kuzaliwa mara tena,
That the old you, the flesh, is done.
ya kwamba utu wako wa kale umetoweka,
The new you, the spirit, is here.
utu wako upya, roho yuko hapa.
Because the clock that I saw in heaven
Kwa sababu saa niliyoona mbinguni ni saa ya kiroho.
is a spiritual clock. The time I saw the reason I can't know what time it is on the earth,
Saa Saa niliyoiona, sababu ambayo siwezi jua inamaanisha nini ulimwenguni, ilikuwa saa ya kiroho.
because it's a spiritual clock. The wedding of the Lamb is a spiritual wedding.
Harusi ya mwanakondoo ni harusi ya kiroho.
The kingdom of God is a spiritual kingdom.
Ufalme wa Mungu ni ufalme wa kiroho.
The Messiah, the bridegroom,
Masihi bwana harusi ni mtu wa kiroho, mtu aliyejawa roho.
is a spiritual man, spirit-filled man. And the perfect bride of Christ
Na bi harusi mkamilifu wa Kristo
must be a spiritual church.
lazima awe kanisa la kiroho.
And if you are spiritual,
Na kama wewe ni wa kiroho,
that means you have received the Holy Spirit.
inamaanisha umempokea Roho Mtakatifu.
And when you receive the Holy Spirit, this is what he does.
Na utakapompokea Roho Mtakatifu, hiki ndicho anachotenda.
He reveals more and more of the person of Christ to you.
Anakufunulia zaidi na zaidi ya mtu wa Kristo ndani mwako.
In other words, he reveals more and more of the holiness of Christ to you,
Kwa maneno mengine, anakufunulia zaidi na zaidi ya utakatifu wa Kristo ndani yako, kwako, na anakusababisha
and causes you to conform more and more to the holiness of Christ until you reach same stature, same height, telos, telos, maduro, mature.
uingiane uzaidi maduro, mkomavu.
Listen,
Sikiza,
there is a problem in the church.
kuna shida ndani ya kanisa.
Today's church is busy buying oil on TV.
Kanisa la leo linashughulika na kununua mafuta kwa runinga.
They are saying, if you want the anointing like mine, buy 2 bottles and each one is 10,000 Kenya shillings, and then you will get it.
Wanasema kama unataka upako maradufu kama wangu, ni ununue chupa hizi mbili ndogo na kila moja ni shilingi 10,000, alafu utaipata.
He's saying, precious people,
Anasema watu wa dhamani ya kwamba kwenye saa hii inaenda kuwa ya muhimu
that at this hour, it is going to be important that you ask yourself one question.
ya kwamba ujiulize swali moja:
Am I really covered by the blood of Jesus?
je, nimefunikwa kweli na damu ya Yesu?
Many pastors are not covered by the blood of Jesus.
Wachungaji wengi hawajafunikwa na damu ya Yesu.
Many sheep are not covered by the blood of Jesus.
Kondoo wengi hawajafunikwa kwa damu ya Yesu.
Because when you are covered,
Maana unapofunikwa
it has ultimate power.
ina nguvu ya juu zaidi, itakukomboa.
It will deliver you. Even if everything is not finished today,
Hata kama kila kitu hakijamalizika leo,
you are a work in progress.
uko kazi inaendelea, kazi inayoendelea, kazi inayoendelea, toka utukufu hadi mwingine, hadi utakapokomaa.
Work in progress. Working progress. From glory to glory. Until you're mature. Our time is over.
Wakati wetu imekwisha.
Thank you so much, precious people.
Asante sana watu wa dhamani.
The Messiah is coming.
Masihi yuaja.
I have seen the coming of the Messiah.
Nimeona kukuja kwa Masihi.
Tomorrow, today is another day.
Leo